Bwana Ali, nilikuwa na kwenye store yetu umepiga picha la kombe la Champions League alafu kaandika imeshavuja, alafu mimi nikakuandikia wewe.
Ila yule jamaa Picha inavuja. Yaani kombe sisi ndio tunalotafuta la Afrika. Pale Ahly mpaka yana vumbi.
Tawakaf ya habibi.
Wanayo mengi mpaka yana vumbi kaka.
Lakini kwenye ile experience yako ya kwenda kwenye store ya Ahly, kitu gani ambacho umekiona pengine timu zetu zinaweza zikachukua?
Watu wako mbali kaka. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Ahly wana card ya lifetime membership ambao walipia dola 40,000. Milioni 100 nao juu shehe. Na mpaka sasa hivi wana wanachama karibia 2,000 sio na ngapi kama 2900.
2900.
Tunazungumza bilioni 290 ambao wameingiza kwa wanachama tu. Bilioni 200. Ukisikia Ahly kachukua mtaji sijui bilioni 3 nyewe mnashtuka huko. Lakini bilioni 200 wameingiza kwa wanachama tu. Sisi Yanga tumeingiza 1.5 bilioni ikawa sherehe. Hela nyingi wameingiza bilioni 200.
Bana, ukifika pale El Tech kwa wale ambao pengine wana kwenye experience yako, niliona umefanya mazoezi pale kwenye ubao
Hao walitoa pale. Ilikuwa tufanyie pale, lakini Ahly wakasema tuna training hapo, wakatupeleka kwenye center nyingine.
Ya mwisho, duka la Ahly bila shaka umefika.
Fika dukani kwao. Jezi pale ya Ahly. Jezi ya mchongo tu babu. Jezi si jezi tu ni nzuri in terms of quality. Jezi ukishika timu ya Tanzania, sisi tumepiga ile hatua. Lakini jezi ya Ahly inauzwa 300,000 sio na Sasa tuna 29 eh.
Na 29,000.
Jezi ya Ahly. Na zinaisha, sio kama ni story yetu kwamba jezi sio tatu. Ni jezi zimekuja
Bana, kuna ASEC, kuna Petro de Luanda, kuna Mamelodi Sundowns. Watu hawamtaki kabisa Mamelodi.
Watu Simba ndio hamtaki.